Unaweza kwenda mama, unaweza kwenda mama, unaweza kwenda mama.
Mganga, nakutegemea wewe mganga.
Ondoa shaka, ondoa shaka binti, sawa?
Sawa.
Iya. Haya, haya. Ya binadamu, ya binadamu, sogea binadamu, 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 sogea binadamu.
Be mganga.
Iya. Wenye kazi zao wameniambia tena, sawa? Wenye kazi zao wameniambia tena, sawa?
Sawa mganga, sawa mganga, sawa.
Yeah. Wenye kazi zao wameniambia tena uje hapa, sawa?
Sawa mganga, nisaidie mganga.
Nigaie kidogo, gaie kidogo, nigaie kidogo, Kangomba nataka kugonyoa bwana, nigaie kidogo mimi, nigaie kidogo, gaie kidogo, Kangomba nataka kugonyoa bwana, mimi nigaie kidogo tu, nataka kidogo, Kangomba nataka kugonyoa. Aya,
Wewe inabidi uwe hapa.
Natengenezea dawa maana ni mganga.
Hey, ya binadamu wewe. Mizimu imekuchagua wewe, sawa?
Mimi nichagua kufanya kazi yako hii sijakuelewa.
Mizimu imekuchagua wewe, sawa sawa. Mizimu imekuchagua wewe na ili kazi yako ifanyike, sawa? Mizimu imekuchagua wewe, yule mchumba na mchumba mwingine, sawa?
Ndio maana kwamba unisaidie mganga.
Sasa mizimu imekuchagua, unatakiwa uolewe na kiti wetu.
Mganga.
Iya, wewe unatakiwa uolewe na kiti wetu, sawa?
Mganga. Mganga una akili kweli wewe?
Iya.
Kumbe wewe sio mganga, wewe ni malaya kabisa. Wewe ni mpumbavu, sio mganga.
Unabishana na mizimu yenu, unabishana na mizimu, sawa? Unabishana na mizimu eh?
Toka zako na uganga mpumbavu wako.
umepewa bure kumnyima binadamu zambi, umepewa bure dada, kumnyima binadamu zambi umepewa bure kumnyima binadamu zambi likagwilili natengesheka dada we bana.
Maya.
Abe. Da Ashura, karibu.
Asante.
Hebu kae.
Asante, mimi sota mkaaji.
Mbona una haraka?
Nimekuja kumuuliza Sulaiya.
Sura ameenda kwenye kuni.
Unaweza kunipeleka?
Twende, lakini kuna kichaka cha hapo mbele.
Ah.
Basi twende kimayage ndani. Hapo
Ah, poa.
Mamake. Naye toka aende kazamia huko. Sijui vipi. Twende.
Kufanya kitu kama hicho bibi.
Usiniogopee kitu chochote. Huwezi kulala naye mwanaume bila kufanya kitu kama hicho. Sasa kwa taarifa yako ndo huolewi.
Mimi najua hilo. Naogopa usije ukaniingiza matatizoni au nikakuingiza wewe kwenye matatizo.
Sasa mwambie usijali. Niachie mimi.
Mizimu imetuambia. Eya, una moyo wewe, una moyo mzuri.
Na moyo ndio. Ndio mganga.
Eya, sasa nisikilize vizuri, sawa? Nisikilize vizuri. Mumeo ana mchumba mwingine, mumeo ana mchumba.
Na mchumba mwingine?
Vipi hali?
Safi, kwema kaka.
Kwema, wapi?
Ah, mimi nilikwenda kuna Furahia pale. Nikamkuta Maya, nikamuuliza Maya, Furahia yuko wapi? Akaniambia Furahia ameenda kuokota kuni kule mashambani. Nikamwambia basi twende. Kwa hiyo tumetoka kule tumeenda kwenye kuni, bahati nzuri tumemkuta Furahia, ndo tumerudi nyumbani.
Kuni hizo ziko wapi?
Kuni kaka.
Dada, si useme ukweli.
Niseme nini? Kaka, hamna hata kitu.
Ukweli gani huo?
Dada atakujinyonga.
Tatizo nini kwani?
Kaka, unajua jinsi gani ninavyompenda sana shemeji yako. Nampenda sana Mikui.
Dada. Yaani hilo tatizo ndo likufikie wewe mpaka uje uchukue hatua ya kujinyonga? Ha? Yaani kumpenda tu Mikui unajinyonga? Kwa nini?
Sio unajua sana usiku wa giza. Kaka, unajua kabisa sheria ya mila na desturi ya kijiji chetu. Ukitembea na mwanaume kimwili pasipo kuolewa, hata kuoa tena. Sasa mimi nimevunja mila na desturi. Nimetembea kimwili na Mikui.
Unasema?
Furahia rafiki yangu.
Dasuraia.
Yamekuwa hayo.
Hivi akija kusikia bibi kijijini hapa ndugu yangu, si aibu sisi.
Sikilizeni, sikia. Hebu sikilizeni. Sikilizeni kwanza, sikilizeni, sawa?
Kwa hiyo umefanya.
Shatokea sasa nitafanyaje?
Dada, sikiliza. Hebu sikilizeni kwanza. Sawa? Hii naomba iwe siri. Tuko watu watatu hapa, sawa? Na yeye mwenyewe mhusika wa nne. Kwa hiyo naomba iwe siri. Kama kufa ifie hapa hapa. Isije ikatoka ikazagaa hapa kijijini, sawa? Maana ni aibu kubwa sana hii. Hata hili swala la kujinyonga naomba lisisambae sehemu yoyote. Hasa wewe hapo Maya. Najua tuko watatu hapa. Mhusika wa nne. Wewe Maya, nikisikia limetoka nje, nikisikia nje. Hata bibi mwenyewe sihitaji, sidhani, yani haitakiwi ajue, akijua itakuwa tatizo jamani. Sawa? Naomba iwe hivi. Sawa dadangu.
Sawa, nakusikia kaka.
Haya, twendeni.
Mama, hebu niambie, ulikuwa una shida gani?
Sasa mbona sijakusalimia? Kwanza shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo. Nimesikia eti mdogo wako Mikui anataka kumuoa Sulaia. Sasa kaka, hivi hamjaona wanawake wote katika kijiji hiki cha Mbite Kijuni mpaka ukaenda kumuona Sulaia?
Wanawake tumewaona, lakini yeye mwenyewe ndio chaguo lake.
Ndio. Sasa wewe nikwambie, Sulaia yani ni mvivu wa kazi, Sulaia muuni, Sulaia aishai kuugwaga uchizi. Ha? Wanawake tupo kibao hapa. Wewe mpaka
Kidile, hivi haya maneno unayoongea una uhakika nayo?
Kia Mungu tena, kwani mimi nishai kuongopea? Kipindi unaotoka hapa na kumwoa wifi kule, mimi nishai kukwambia hivyo? Sasa leo nije nikuongopea nataka nini? Nakwambia ukweli.
Haya, mimi nimekuelewa.
Haya, sawa, ila ulifanyie kazi.
Sawa. Haya, wala usijali.
Yaani mume wangu najisikia homa leo.
Hivi wewe si ndio unamsifia Sulaia wewe? Unaitika nini? Hujanielewa? Ulikuwa unamsifia Sulaia, unasema oh, Sulaia mwanamke mzuri, sijui nini nini nini, maneno kibao ya kumpamba Sulaia. Kumbe mwanamke mshenzi kabisa yule.
Unajua mimi nikiwaga naumwa. Alafu nisikiege mambo ya maajabu. Unajua waga roho inaniuma sana. Ni mshenzi wewe kakwambia nani?
Kaniambia nani vipi?
Kakwambia nani? Kama Sulaia ana tabia mbaya.
Odi. Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Shikamoo.
Ah, ujambo.
Jambo.
Vipi?
Safi tu.
Vipi?
Hamna, kuna tatizo kidogo
Nini tena?
kuhusu Sulaia.
Sulaia kafanya nini?
Sulaia jana atakujinyonga.
Anataka kujinyonga?
Eh.
Kwa nini?
Sababu ya Mikui.
Kwa sababu ya Mikui.
Eh.
Kwa hiyo mlifanikiwa kumuokoa? Kujinyonga.
Dada wewe.
Karibu mdogo wangu.
Asante, naomba kupumzika.
Nimepumzika na shemeji yako.
Shikamoo dada.
Marahaba, vipi hali?
Safi, shikamoo shemeji.
Marahaba, habari ya nyumbani?
Salama. Wewe Maya vipi nyumbani kazi hujamaliza au umekuja huku? Kwa nini sasa?
Dada nimeshamaliza kazi.
Hujamaliza kazi na usipende kushana na wakubwa. Enda nyumbani kafanye kazi.
Namna dada yake yule.
Dada mimi naenda.
Unaenda? Haya.
Shemeji mimi naenda.
Ah, kamsalimie bibi.
Kamalizie kazi bwana. Haya.
Naona mmepumzika hapa wenyewe.
Kuna mzee anajisikia homa homa leo.
Nimetoka shamba hapo kukagulia kagulia viazi, nimerudi hapa nimekuta tena naye anaoma, ndio tumekaa.
Poleni jamani.
Asante.
Tumeshapoa.
Sulaia mdogo wangu.
Be dada.
Nasikia jana unataka kujinyonga.
Dada. Kwani hukwambia nani?
Nimepata taarifa.
Ni kweli dada. Lakini sio kama nilitaka nipende kufanya tukio kama lile. Moyo wangu unaniuma. Unajua jinsi gani ninavyompenda Mikui.
Hivi unategemea kuwa ukijinyonga ukifa ndio unampata Mikui kiurahisi?
Hapana, siwezi kumpata kiurahisi. Dada, mimi najua wazi kabisa hapa wewe. Unakaa na shemeji, muda ukifika mnaingia ndani mnalala. Mimi na nani? Ndio maana moyo wangu unaniuma sana.
Sasa nataka nikwambie kitu. Hilo swala hata sisi wenyewe pia tunalihangaikia. Hata huyu shemeji yako analihangaikia hilo swala. Lakini sio ifikie kiwango uchukue maamuzi magumu mdogo wangu wa kujiua.
Sawa dada.
Sulaia, mimi sipo tayari kukukosa. Nakupenda na mimi pia. Ila wewe tu ujiamini kwa hata mimi pia naumia kukukosa wewe kuolewa na shemeji yako. Kwa hiyo naomba usichukue tena maamuzi kama haya. Yaani iwe mwisho, naomba yaani ukemee kabisa vitu visiwepo.
Sawa dada, mimi nimekuelewa. Kaka, unakumbuka siku ile kutoka pale njiani tukiwa kule kwenye kuni?
Ndio.
Ulisisitiza kwamba ile habari tusimwambie mtu yoyote. Lakini cha kushangaza kaka, Maya nimemkuta kule kwa shemeji, amemsimulia dada, anajua kila kitu.
Yaani sijui inakuwaje. Huyu mtoto ana akili vizuri kweli huyu?
Sijui hata mimi nashindwa kuelewa.
Sasa kule kaona kwa ndugu zake, si ndio? Yaani kukaa na anakaa anaanza kuelekeza hizi mada. Yaani katika watu wapumbavu, yaani yuko wapi huyu?
Yeye yuko nyumbani hapo na mimi niko kwa shule.
Subiri na amna, ngoja nimfuate kwanza mpumbavu.
Haya.
Yaani mtoto Maya. Maya.
Abe kaka.
Njoo hapa. Habari yako?
Safi, shikamoo.
Malaba. Unakumbuka kwamba siku ile ambayo tulikuwa mmetoka msituni na nikauliza kuna tatizo gani, ukasema kwamba dada alitaka kujinyonga na nikasema nini?
Nakumbuka ulisema tuseme kwa mtu yoyote.
Sasa leo imekuwaje tena imetoka nje?
Kaka mimi sikusema.
Ukusema? Kwa hiyo yule ambaye alikuwa amesikia ameongea kule, sawa, na kuonekana kwamba jina la Maya. Kwa hiyo kuna Maya mwingine zaidi yako?
Kaka mimi sikusema, atakuwa rafiki yake.
Rafiki yake?
Ndio.
Kwa hiyo na yule rafiki yako naye anaitwa Maya, si ndio? Usipende kuniingilia akili pumbavu. Usirudie tena. Huu pumbavu, yaani unatoa siri afu na
Sulaia, kilichokufanya uende msituni ukajinyonge maana yake nini?
Bibi, sio kama nimependa, moyo wangu unaniuma.
Kwa hiyo moyo unakuuma uende ukajinyonge tu.
Bibi, unajua jinsi gani ninavyompenda Mikui. Moyo unaniuma, napenda sana Mikui bibi.
Ina maana moyo unauma kwa ajili ya wewe mwanaume huyo huyo mwanaume huyo huyo uende ukajinyonge utoe roho yako. Una maana gani wewe? Kuanzia sasa mimi sipendi.
Ni kweli bibi. Amini kuwa dada, hicho ulichokifanya si sahihi kabisa.
Be kaka. Sawa kaka.
Amini kuwa hata mimi imeniuma sana.
Mimi kuanzia sasa hivi sitaki mambo yasiyoeleweka. Ukae chini utulie. Kama ni mwanaume anakuja, Kama sio riziki yako basi unapumzika, sio ukajinyonge. Kwa nini unataka kunipa hasara mimi?
Ni kweli bibi, kwa hicho unachokisema.
Unanipa hasara mtoto wewe?
Najua nimekukosea, naomba unisamehe.
Yaani umenikosea vibaya sana. Mimi sitaki wewe upotee kama alivyopotea mwanangu. Mimi sitaki, nataka wewe unitunze. Angalau nipotee mimi bibi yako, sio wewe. Wewe mtu wa kunitunza mimi. Nataka kunipoteza, kupoteza roho yako shauri ya mwanaume. Kwani mimi mwanaume peke yake huyo huyo?
Bibi, naomba unisamehe, nimekukosea.
Bibi, haina haja ya kulia.
Usirudie tena. Sawa bibi.
Shamba linachosha kama nini?
Ashura.
Mama Sulaia.
Safi kwema.
Kwema mzima. Sulaia. Mbona kimya, shemeji hatumuoni? Toka useme shemeji yenu kaenda mjini atarudi mpaka leo.
Shoga yangu, yale nikuta makubwa tena sio madogo.
Yapi ya shoga yangu?
Toka shemeji yako aende mjini mpaka leo hajarudi. No simu, no salamu. Yaani nipo tu sijui hata kinachoendelea.
Hey, alo! Kilichomkuta ungo mbovu kajalani na ungo mzima Yaani wewe Sulaia ulikuwa unalinga sana hapa kijijini.
mpe huyo.
Ulituambia oh, nyie mtakula majani ya kunde mpaka mchoke, mtaoga maji ya kisima. Sasa kwa taarifa yako, maji ya kisima tunaoga wote na iko kisamvu tutakula wote.
Rafiki yangu Sulaia sikuona jigamba eh. Majigambo yako leo yako wapi? He, unakumbuka? Siku ile tumekaa akasemaje, ninyi mtaendelea kula visamvu mpaka meno ya kijani. Babu, kisamvu sasa tunakula wote. Sawa eh? Uliongea sana, ulikuwa unajigamba kwenye kijiji. Wewe ndo mwanamke. Sisi yaani ndo kutuonekana kama sisi karagosi vile. Yaani katika kijiji hiki unaonekana ndo mwanamke. Leo kiko wapi shoga yangu?
Na kwa taarifa
Sikiliza niwaambie.
Leo kiko wapi?
Sikiliza niwaambie.
He. Babu hatunywi maji yakafika, yafiki hapa maji kwa sababu yako wewe.
Ashura.
Leo yako wapi?
Ashura.
Nakusikia.
Maneno hayo sio kuongea kama wewe. Wewe ndo kunifariji mimi. Lakini unaongea maneno kama hayo kweli. Roho yangu inaniuma. Ama kweli nimeamini kuni akiba kusha kuniungua. Leo amenikuta mimi, kesho atayakuta nyinyi. Asanteni sana, nashukuru.
Furahia.
Ah bwana wewe, usiambiwe ukweli wewe nani? Tunakwambia ukweli wako.
Kwa hiyo Sulaia shoga yangu.
We! Sikiza nikwambie. Tena koma. Mimi sio rafiki kuanzia leo. Tena ukiniona nione kama kituo cha polisi au ukiniona nione kama mchwani.
Kwa hiyo Sulaia shoga komeni. Sulaia! Sulaia! Sulaia!
Wewe!
Mikuyu mwanangu. Mamako nimekuja leo. Nimeona umekuwa mwanangu. Nahitaji uoe. Na mwanamke wa kuoa ni Sulaia peke yake.
Mama. Bwana Makombo.
Naam bwana Mikuyu.
Mimi bwana nimekupigia simu hapa, nimekuita mara moja. Mimi bwana yani nakuaga naenda kijijini huko Vite Kigundi. Sawa. Ndio. Sio shida, yani kuna tukio ambalo limenikuta. Sawa. Yaani jana wakati nimelala mchana nimemuota mamangu. Sawa. Mamangu huyo akiwa ananihusia mchumba anayenipenda ni Sulaia. Sijui unanielewa.
Nimekuelewa bwana.
Na jana hiyo hiyo mimi ndo nilipigiwa simu kwenda kuchukua hela yangu kule nilipoachishwa kazi kule, kuna hela yangu nilikuwa na wadai. Kwa hiyo nikachukua kule hela yangu. Sawa?
Sawa sawa.
Sasa mimi nimeona ni vema nikatimize ile ahadi kule niliyoahidi kwa yule binti.
Bwana Mikui, mara nyingi ndoto inakuwa ina mambo mengi tofauti tofauti. Kuna ndoto inaweza ikawa ya kweli au inaweza ikawa sio kweli. Na mifumo ya kindoto, mara nyingi ndoto ni mfumo wa hali fulani hivi ya ulimwengu wa roho. Sijui umenielewa bwana.
Nakuelewa sana.
Kwa hiyo ndoto mimi siwezi kukudharau na kusema kwamba labda hiyo ndoto labda ni uongo tu uzushi fulani na nini na nini. Mimi niseme tu kwamba mimi naungana na wewe katika kukusii au kuendelea kukupa moyo zaidi, uende kijijini ukatekeleze hilo ambalo umehusiwa ndani ya ndoto, kwa sababu kwani hata kama usingeweza kuota hiyo ndoto, wewe swala la kuoa lilikuwa liko pale pale, ni lazima unatakiwa uoe.
Ndio.
Kwa hiyo ndoto imekuwa tu kama ni kitu fulani tu ambacho kimekuja nyuma yake. Kwa hiyo pia mimi sitaweza kuidharau ndoto. Mimi nakuunga mkono na nakuhusia tu uende ili uweze ukatekeleza, kwa sababu ndoto ni vitu ambavyo vilitumika tangu zamani. Hata wakoloni walipokuja kututawala katika bara letu hili la Afrika, kuna mtu mmoja aliwahi kuota anaitwa Kimweli.
Sawa.
Aliota kwamba tutatawaliwa na wakoloni, na kweli wakoloni wakaja wakatutawala. Kwa maana hiyo basi, kwa kupitia yale, mimi siwezi kuidharau ndoto hata siku moja. Kwa hiyo nikutakie safari njema, uende kijijini ukampate huyu mchumba ambaye unaona ulihusiwa ndani ya ndoto.
Mimi nashukuru sana.
Sijui umenielewa bwana.
Nimekuelewa kabisa.
Sulaia. Mambo Sulaia.
Kipi kilichokuleta hapa?
Kuja kutembelea rafiki yangu.
Mimi rafiki yako? Wewe sio rafiki mzuri, wewe ni mnafiki tu. Umeongea upumbavu wako huko, leo kuja kwa rafiki yangu. Mimi rafiki yako? Tena usinizoee.
Sasa Sulaia, kuna haya kuna mengine.
Furahia. Kuna nini kwani?
Bibi, huyu sio rafiki mzuri, huyu ni mnafiki. Wema wake ni usoni tu, sio moyoni mwake. Ameongea masuala yake pumbavu pumbavu, sasa hivi kuna mimi rafiki yake. Koma, sio rafiki yako mimi. Mpumbavu wewe.
Sulaia, kuna mengine au ni hayo tu?
Kuna nini kwani? Umemfanyaje?
Pia bibi, mimi na Sulaia kama unavyojua marafiki wa muda mrefu. Kwa hiyo tunaenda kuchota maji kisimani, tumekaa kwa sababu muda mrefu alikuwa ana bwana wake ambaye ni shemeji yake. Sasa nimeona muda umepita, shemeji hatujamuona kuja huku kijijini. Mimi nikamtania Sulaia, mbona shemeji hatumuoni sasa hivi? Na ulisema atakuja huku shemeji toka safari, mbona kimya kimezidi? Kuna tatizo gani? Umeona? Nilicheka, sikujua ile cheko nilocheka kama nitamkasirisha mwenzangu.
Na kwa hiyo sasa usirudie tena, naenda kumbembeleza.
Haya bibi, asante. Kwa hiyo utaniambia
Ni watoto. Mmeleta hili boga. Tunakatia mikono, tunakatia miguu.
Bibi, huyu hapa Maya. Nenda kachukue kisu ndani.
Bibi, huyu hapa Maya. Nenda kachukia, mimi nachoka jamani. Kwani sipende kuonea huruma?
Alafu wewe bibi, huyu hapa kubishana sana na wakubwa.
Msaidie basi mdogo wako.
Kaleta kisu ndani bwana.
Bibi, mimi nachoka jamani. Kwani sipende kunionea huruma kwanza kidogo?
Bibi, mimi ni mtu mzima. Nenda kachukue kisu ndani. Shemeji. Mikui.
Suraia.
Dada! Dada! Dada!
Suraia.
Bibi, dada huko jamani.
Hebu ngoja.
Dada!
Ngoja kwanza. Suraia.
Eti wewe umefanyaje?
Dada!
Furahia. Furahia jamani.
Haya mwenzetu. Kimya. Eh?
Kweli kaka, nilikaa kimya lakini kuna matatizo yalinikuta kama nilivyopiga simu.
Sawa. Hata kama kuna matatizo yalikukuta na kuachishwa kazi, lakini ndio moja kwa moja.
Yaani kimya changu kilikuwa kinafikiria mengi kwamba hata nikija huku Nikisema nifanye swala la kumuoa Suraia, mimi nitaenda kumlisha nini mjini na nitafanya kazi gani ili maisha yetu yaende? Kwa sababu mnapokuwa wawili bajeti zinaongezeka. Ndio maana nikaamua kutoa ruksa tu, kama akipata mchumba mwingine aolewe.
Jamani, mume wangu, mimi labda niseme kitu kimoja. Haina haja ya malumbano sana. Ila tu nataka nikuulize shemeji, labda katika ujio wako wa safari hii umekuja tu kutuona au umekuja kwa kufuatilia Suraia? Kwa sababu mpaka sasa hivi Suraia hajapata mchumba yoyote, bado anakusubiri wewe. Kwa hiyo labda kuja kwako.
Ni kweli mimi nimekuja ujio wangu baada ya kukaa sana kufikiri na kugundua Suraia ananipenda sana. Nimeamua kuja kumfuata Suraia. Lakini sasa wakati nakuja nimepitia kule kwao. Nikapitia kule kwao kwa sababu nimefika mapema tu, hapa nimechelewa tu kufika. Nikakaa naye chini, nikazungumza naye, imeonekana kwamba kwa uchache tumeamaliza, lakini mambo mengine tutayamaliza kidogo kidogo, lakini mambo yaliyokuwa kwa uchache tumeamaliza. Kwa hiyo nikaamua nifike kabisa hapa nije kutoa taarifa, mimi safari hii nimekuja kuoa kabisa.
Mimi binafsi naweza nikasema nimefurahi kwa sababu ilikuwa gumzo kwa kusema kweli. Yaani tulikuwa tunakosa na raha kuonekana wewe kati ya watu tapeli na wewe umo. Kwa hiyo kwa mimi sijui kakako. Lakini kwa mimi kama umekuja kwa ajili ya hiyo, mimi nimefurahi shemeji yangu.
Na mimi niseme, wewe ulishatufedhehesha hapa mjini.
Kweli sio uongo.
Binti watu alifikia kiwango mpaka anataka kujinyonga.
Nilisikia hiyo wakati nakuja.
Sasa hii ilishakuwa shida kwetu. Kama umekuja bora tu tulimalize hili tatizo.
Ni kweli kabisa.
Bibi, mimi nadhani tumekutana hapa kwa swala moja tu. Najua kabisa Ashura na Suraia ni marafiki, japokuwa mimi urafiki wao siutambui sana, wewe bibi ndio unaoujua.
Sawa.
Sasa wakati natoka mjini na kuja huku nilikutana na Ashura njiani. Alinielezea yeye na Suraia wana mgogoro. Kwa hiyo urafiki wao sasa hivi hauko vizuri. Sasa mimi nimeona sio vyema hawa mgogoro huu ukaendelea kuwepo. Kwa hiyo ndio maana nikamuita Ashura na Suraia na bibi ukiwemo.
Sawa.
Mimi ninachokuomba Suraia hapa ni swala moja tu. Umsamee rafiki yako Ashura.
Unazungumza hivyo ni kweli, lakini huyu sio mtu mzuri. Anajua alichokifanya. Ameniongea maneno mabaya sana. Oh, unalinga sana, unajifanya unajua, unampenda sana penzi kwa kuacha. Sasa maneno gani kuongea maneno kama hayo? Wewe akunifariji mimi, anaongea maneno ambayo sioeleweka. Mimi siwezi kumsamehe.
Hapana, hiyo yamekuwa ameshaisha. Wewe ni lazima umsamehe rafiki yako. Mmetoka mbali sana na rafiki yako. Kama mtu kakukosea, bora umsamehe. Kwa hiyo mwanaume alikuwa anakwambia si mwanaume si nini, karudi ndio huyo hapo. Unaona? Kisha rudi ni mwanaume wako na itakuwa uko naye ndani na huyu rafiki yako amekuja, bora myamalize. Sitaki kusema usimsamehe, msamehe rafiki yako. Nakuomba bibi, msamehe, muongee kama kawaida. Na yeye atakuwa hata aishie pale pale alipokosea siku zile, asirudie tena.
Hapana bibi, mimi siwezi kumsamehe.
Suraia, naomba unisamehe rafiki yangu. Urafiki wetu kuanzia hapa tu. Tumetoka mbali Suraia. Najua nimekukosea na nimetambua kosa langu, ndio maana nimekuja kuomba msamaha. Hata alipotoka shemeji huko alipotoka mjini, alipokuja alipokutana naye njiani, nilimuelezea kuhusu tatizo langu mimi na wewe. Na ndio maana leo nimekuja kuomba msamaha mbele ya shemeji, mbele ya bibi na mwenyewe ukiwepo. Naomba unisamehe rafiki yangu.
Siwezi kukusamehe Ashura.
Kweli sipendi kwa chini ya miguu yako rafiki yangu. Mimi sipendi rafiki yetu uvunjike kwa sababu ya mambo madogo tu. Naomba unisamehe.
Msamehe shoga yako.
Suraia, naomba nisamehe rafiki yangu.
Shoga yangu. Moyo unaniuma.
Najua, naomba nisamehe Suraia. Mimi binadamu
Suraia,
Msamehe mwenzio.
sikiliza nikwambie mchumba wangu. Kisichokufaa asubuhi kitakufaa jioni.
Msamehe, binadamu wote anakosa.
Suraia, naomba nisamehe rafiki yangu.
Alafu siku zote cha zamani cha zamani tu, usitafute kipya. Huyo ni rafiki yako wa zamani, mnajuana tabia, mnajuana kila kitu. Eh? Una mwenzako. Msamee mwenzio.
Nyamaza rafiki yangu, mimi nimekusamehe. Najua umekosea.
Basi nyamaza.
Hakuna binadamu asiokosa mapungufu.
Nyamaza, kakusamehe.
Wote tuna mapungufu. Tutaishi kama zamani, tutapendana kama zamani. He, Bungala.
Habari vipi?